Kuna muda ambao kuna vitu unaviona unahisi kama macho yako yanakuongopea, unahisi kama hakuna uhalisia kwenye hicho kitu ambacho unakitazama. Huenda hii video pia ukahisi macho yako yanakuongopea. Hapana, hii video ni ya kweli mtu wangu. Imetokea siku mbili tu zilizopita hapa, na huenda hii ingekuwa ni story kubwa sana kama kusingetokea kwa mikoruzano ya Diamondplatnumz na Mbosso ambayo ndio imekuja kuteka mitandao ya kijamii. Na kwenye video hapa anaonekana Femi, watu wengi wanamfahamu kwa hilo jina, lakini pia anafahamika kama Mulky, akiwa ametulia zake na Lavalava wanakula raha kwenye boti, si ndio? Sasa hii tukio lilitokea, ilikuwa ni uzinduzi wa EP ya Lavalava. Walialikwa mastaa wengi, na miongoni mwa mastaa ambao walialikwa alikuwa ni Femi wa Jua Kali. Walikuwa katika zero distance, walikiss, walicheza, alimkumbatia na ilikuwa noma sana. Ni miongoni mwa kitu ambacho kilizungumziwa kweli kweli na watu kwenye mitandao ya kijamii baada ya kupostiwa. Kama tunavyofahamu kwamba Femi yupo na ukaribu mkubwa na wengi tunafahamu kwamba wapo kwenye mahusiano na Issa Rito, wakiwa wanaigiza wote kwenye Jua Kali, lakini ukienda kwenye kurasa zao mitandao ya kijamii utaona lifestyle yao, namna ambavyo wanapostiana inaonyesha kabisa bila hata kukuambia au kutuambia kwamba wanatoka kimahusiano, unajua kabisa kwamba hawa watu wanatoka kwenye mahusiano. So kutokana na matukio ambayo yalitokea kwenye EP ya Lavalava, namna ambavyo walikuwa wanashikana kama unavyoona hapa, walivyokuwa wana kiss, ndo kitu ambacho kiliibua mjadala. Inawezekana vipi mtu ambaye yupo kwenye mahusiano akawa kwenye situation kama ile? Je, ilikuwa ni kazi? Na kama ni kazi, ilikuwa haina mipaka? Au Issa Rito kama aliona hizi video na atakuwa ameona, atajisikia vipi? So nataka tuzungumzie kwa undani zaidi kuhusiana na matukio ambayo yalitokea kwenye hii video, namna ambavyo watu waliweka comment zao na situation ambayo ipo sasa hivi kati ya Femi na Luka wa Jua Kali au Issa Rito, na pia tutajua kama kweli hawa watu wapo kwenye mahusiano au ni story tu ambazo wamekuwa wakitupanga na namna ambavyo wamekuwa wakionekana pia. Sasa kabla ya hapo, nataka turudi nyuma kidogo tuangalie namna ambavyo uhusika wa Zailisa ulikuwepo kwenye hilo tukio pia, kwa sababu alikuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye nahisi alialikwa. Mastaa wakubwa wawili wa kike nadhani walikuwa ni wao, Zailisa na Mulky. Ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram utaona pia Zailisa ameposti picha ambayo inamuonyesha akiwa kwenye hiyo party, sio picha tu, hata video ambayo inamuonyesha akiwa na Lavalava pia wakienjoy. So nataka tuangalie mionekano ya Zailisa na Mulky, namna ambavyo walivaa, then baadaye tutarudi kwenye story yetu. Zailisa yeye alivaa nguo fulani hivi ni kali, alipendeza kwa sababu kwenye mazingira ya beach ni kawaida kuvaa nguo kama hiyo, lakini niliona kuna mtu alijudge, yani Zailisa anapenda sana kuvaa nguo ambazo ni mrefu yeye, lakini zinakuwa hazifiki chini, yani zinakuwa zinaishia hapo kwenye miguu, ni kama panjabi fulani hivi. Niliona mtu anazungumza, sasa sijui ilikuwa ni utani au vipi, lakini kwa upande wangu nadhani alipendeza, na angevaa style nyingine angependeza zaidi, lakini hata hapa alikuwa ameonekana kinyamwezi tu, alikuwa vizuri. Kwa upande wa Mulky yeye au Femi, alikuwa ameendana kabisa na mazingira ya beach, alikuwa amevaa nguo za ndani zilikuwa zinaonekana kwa ndani kidogo, lakini pia alivaa na hii nje, sijui inaweza ikaitwa nini. Mimi sio mtu wa fashion sana, so labda mtu wa fashion atuandikie hapo kitu ambacho alikivaa Mulky na hizo nguo za ndani ambazo zilikuwa zinaonekana. Pia nilipenda rangi ya nguo za ndani ziliendana na rangi yake nyeupe, ilikuwa ni kijani fulani hivi. So unaweza kaona walipendeza kinoma noma na walikuwa kwa pamoja kwenye matukio yote ambayo yalionekana. Sasa hizi video za zero distance kati ya Lavalava na Femi ndio kitu kikubwa ambacho tunakizungumzia hapa. As you can see, hata hii video unaweza ukaona kule chini kabisa mwishoni anaonekana Femi yupo kwa huku na Lavalava tena amemshika tena kama unavyoona hapo. So ukaribu ulikuwa ni mkubwa, na nilipita kwenye peji ya Mulky of course, baada ya kumalizika kwa hilo tukio na kuposti, nilipita kwenye comment za wananzengo namna ambavyo wali comment. Hata Lavalava alikuja comment moyo kwenye peji yake. Huyu akaandika, mbona kama moyo wangu unadunda sana lakini kama usalama kweli. Hello. Huyu mwingine akaandika proud to VIP. So Karima Story akaandika acha ni mtagi Issa Rito. Kumbe wengine wakaweka matusi kabisa, nashindwa kusoma hapa. So ni reaction tu za watu namna ambavyo waliumizwa, na ndio maana nakuonyesha tu kwamba story ina uzito kweli kweli. Sasa Kwenye hili tukio labda Mulki alikuwa ni vixen na alialikwa labda kulitrendisha, I don't know, lakini kutokana na mazingira ambayo alikuwepo na kama tunavyoona Mulki, kama tunavyofahamu kwamba yupo kwenye mahusiano na Issa Rito, kwa vitu ambavyo viliendelea kwenye hilo tukio sidhani kama ilikuwa ni nzuri na ina afya kwa watu ambao wapo kwenye mahusiano, kwa sababu unajua mwisho wa siku binadamu tunabaki kuwa binadamu na mahusiano yanabaki kuwa mahusiano. Inawezekana pia Mulki hana mahusiano na Issa Rito, lakini kwa mtu ambaye yupo naye kwenye mahusiano alijisikia vipi baada ya hizi picha na video kuonekana, kwa sababu Mulki alikuwa kwenye vazi ambalo lilikuwa ni vazi la kihisia zaidi, vazi la faragha, then alikuwa anacheza na Lavalava, anamshika. So ni kitu ambacho kiwali tu ya kawaida, kama ni mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano lazima utakuwa unaumia. Lakini sijui ilikuwa vipi, labda ilikuwa inatengenezwa trend, inawezekana pia, kwa sababu unajua wasanii wetu wanapenda sana trend, kutengeneza trend na vitu kama hivyo, kuvitrendisha vitu. Sasa kwa namna ambavyo vitu vilikuwa vinaonekana, I don't know ilikuwa vipi, na najiuliza kama Issa Rito aliona haya matukio na kama aliona alijisikia vipi. Niliona kwenye peji yake pia aliposti watu walikuja kumkomentia na yeye kutokana na hicho kitu ambacho kilitokea. Iko wapi ile post ya mwisho aliposti kuhusiana na tukio la Zuchu? Niliona comment nyingi sana. Kama huyu aliandika manzi yako juzi wameibambia kama wapumbavu. Huyu mwingine akaja kumwandikia kwamba iko wapi ile mwendo demu akizingua Nyekusa boy mpotezee, haina kubembeleza. Huyu mwingine akaandika wewe ndio uliomponza shangazi, naye akaenda kwa Lavalava, matokeo yake kamchumu kama labubu wa Iringa. So you can see sio tu yani macho tu ya watu, mashabiki pia waliumizwa kutokana na kitu ambacho kiliendelea kwa Lavalava na Femi au Mulki, vitu ambavyo alivifanya kwenye kurasa zao. Hizi video zilipostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa mshikaji wake wa karibu kabisa wa Femi anaitwa Chris Outfit, ndio ambaye aliposti matukio yote ya Lavalava na Femi, namna ambavyo alikuwa anaenjoy bana. Unajua sijui ilikuwaje, kwa sababu mwisho wa siku alirudi nyumbani, na alivyorudi nyumbani ilikuwaje, yani walivyokuwa kwa pamoja kati ya yeye na Issa Rito. So kama ni kazi basi hawa wenzetu wana imani sana, wanaweza kuvumiliana kusema kweli, wanaweza kuzitafuta pesa kwenye situation yoyote ile, kwa sababu kama unaweza kuvumilia mpenzi wako akafanya vitu kama hivi, inamaanisha kwamba nyie mpo strong sana na mnajali zaidi kazi zenu, yani hakuna kitu ambacho kinaweza kuwayumbisha. Na hii inawezekana pia ikawa inaonyesha ile level ya uaminifu kati yenu. So ni kitu ambacho kilitrend sana, lakini kikaja kuzimwa na issue ya Diamondplatnumz na Mbosso. Nikaona sio mbaya kuletea hapo na wewe kimtazamo wako kuhusiana na kitu ambacho kilifanyika na kilitokea kati ya Lavalava na Mulki kwenye uzinduzi wa EP ya Lavalava, ambapo zilikodiwa zaidi ya boti 3 kwa ajili ya tukio hilo tu. So una mtazamo gani kuhusiana na tukio hilo? Nijuze hapo kwenye sema comments. Nikukumbusha kusubscribe na turn on notification ili kuanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.